Wanafunzi wanaoenda shuleni katika eneo bunge la Kibwezi Magharibi, kaunti ya Makueni, wameendelea kuathirika zaidi na baa la njaa baada ya msaada wa chakula na maji uliotolewa na Rais William Ruto kukosa kufikia kaunti hiyo. Haya yanajiri huku wakazi wa Lukenya, kaunti ya Machakos, wakiitaka shirika la wanyamapori KWS kutafuta suluhu la kudumu kuhusu uvamizi wa mashamba na makazi yao na wanyamapori kufuatia ukame unaoendelea. Wakazi hao wamekadiria hasara kufuatia visa vya mara kwa mara vya fisi kuharibu mashamba yao na hata kusababisha vifo vya watu. Mwanahabari wetu Moses Okech na uketo wa taarifa huo.
Ngoja, ngoja, ngoja. Sasa ile maneno unasema yote tunataka utuambie kesho tukuje tubuguze minyama.
Ijapokuwa imekuwa kawaida wanyamapori kuingia na kuharibu mashamba ya wakazi wa Lukenya, kaunti ya Machakos, ambayo ni moja kati ya maeneo yanayokumbwa na baa la njaa, wakazi wanalalamikia msimu mbaya wa uvamizi huu.
Ni miaka mingi kutoka 08 hakuna wakati wanyama hakujangi huku, wanakujanga wanatusumbua. Shida ile iko au wanyama wengine wanakupea hapa karibu.
Ile mtu anataka kuweka minyama kwake atakuja kwako kujaza fomu namna hiyo. Kati iwe.
Kwa hivyo ningeomba pia wajue sisi ni wanadamu na hao wanyama pia tunawapenda.
Wakazi hao wanahofia kupanda mimea kwa vile itakuwa kazi bure kwao, huku nyani, fisi na ndovu wakiharibu mimea yao.
Saa hii tunakaribia msimu wa kupanda. Wananchi saa hii hata tukiwapea begu, hata wale wako na begu za kupanda hawawezi kupanda kwa sababu as far as hawa wanyama wako hapa, hiyo chakula hata ikipanda baada ya mwezi mmoja itakuwa imeharibiwa na wanyama.
Baa la njaa maeneo hayo ya mashariki ni moja kati ya sababu zinazopelekea uvamizi huo, huku wanyama wengi wakiwa mbioni kupata shibe ambayo inapishana na waathiriwa. Shirika la huduma za wanyamapori KWS sasa linapanga mikakati ya kukabiliana na wanyama hao. Kwingineko, wiki moja tu baada ya Rais William Ruto kuagiza kusambazwa kwa vyakula na maji katika kaunti 23 zilizoathirika na ukame, kaunti ya Makueni haijapokea msaada huo. Mbunge wa Kibwezi Magharibi katika kaunti ya Makueni, Mwengi Mutuse, amewakilisha changamoto hiyo.
Wazazi, kina mama wako na shida ya ukosefu wa chakula, na kwa hivyo tunataka tuulize wale mashirika ya serikali ambao wamepewa jukumu ya kusambaza chakula na Mheshimiwa Rais kwamba watu hapa Kibwezi West na Makueni kwa jumla, pia Machakos na Kitui, tunajua njaa imezidi zaidi kwa sababu watu wetu hawajakuwa na mvua kwa siku nyingi sasa, karibu miaka 2, miaka 3. Ng'ombe na mifugo pia hawana nyasi na pia wanazidi kuumia.
Katika hali ya kupigana vita dhidi ya ukame, wakulima wa Kamuthe, kaunti ya Garissa, wamekumbatia ukulima wa chakula kupitia mfumo wa unyunyuzaji unaopania kuleta mazao makubwa ya uzalishaji wa chakula ya watu na mifugo.
Tukaona sasa, tukafikiria, tukasema wacha tulime nyasi ili hiyo ukame at least tunaweza kung'ang'ana naye kwa hiyo mifugo.
Baada ya miaka 40, maeneo ya kaskazini yamepigwa tena na janga la ukame. Kwa misimu minne maeneo hayo hayajapata mvua kunyesha. Vilevile, hali ya ukame inamaliza mifugo ya nyumbani na wanyamapori nchini. Waathiriwa wanalilia serikali kutangaza hali ya ukame kama janga la kitaifa. Moses Okech, LookUpTV.